Asante sana. Wajane wa Mheshimiwa Cyrus Jirongo na watoto wake na familia na ukoo wake wote, wakuu wetu wa kanisa la PAG, ndugu wa Kenya, viongozi wangu. Mwanzo nataka nichukue fursa hii kusema pole kwa niaba yangu na kwa niaba ya familia yangu kwa jamii ya Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Jambo la pili, kabla sijasema yangu ya kibinafsi, nataka nichukue fursa hii nisome rambirambi rasmi kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto. Tribute and message of condolence on the passing of the late Cyrus Jirongo. I was deeply saddened by the passing of my friend, compatriot, and former Lugari Member of Parliament, Cyrus Jirongo. His departure is a profound loss to his family, his community, and our great republic. As has been widely acknowledged during this period of mourning, Cyrus Jirongo was a relentless go-getter, a consummate politician, a seasoned businessman who refused to be bowed, let alone defeated, by life's challenges. He approached every season of life with courage and conviction, always pressing forward, even in the face of adversity. He was an indefatigable fighter in every sense, vivacious in spirit, bold in ambition, and endlessly entrepreneurial. His energy was infectious, his ideas expansive, and his belief in possibility steadfast. Above all, Cyrus was renowned for his generosity. He gave freely of his time, his resources, and his trust, always willing to uplift others and open doors for those seeking opportunity. Many lives were touched by his kindness, mentorship, and readiness to stand with others in moments of need. Never one to shrink from a tough challenge or a grand vision, he lived life on his own terms and leaves behind an indelible mark on his family, his friends, and our political landscape. I extend my heartfelt condolences to his family, loved ones, and the people of Lugari. May they find comfort in his legacy and strength during this difficult time. Rest in peace, my friend. Signed, William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya. Kwa dakika moja tu, mimi nataka nisisitize kwa jamii kwamba we have come here to mourn our brother, to show respect, and to encourage you as a family. I also want to state that his death is most unfortunate and a matter of concern to all. Na nataka nisisitize kwamba we want everything to do with his death laid bare, iwe wazi, so that if there was foul play, the ones who are involved in the foul play be targeted. And if it was not foul play, then God's will shall prevail. So we want to state, na mimi nazungumza kwa niaba ya serikali, there shall be nothing to hide. We have to bring everything out. And the agencies that are involved with investigation, and I can see The Deputy Inspector General here and others. Make sure that the process is completed. Let everything be brought to the fore so that nobody will go away in any doubt whatsoever as to this very unfortunate situation. Kwa hivyo nilikuwa nataka niseme hayo ili tumalize, kwa sababu saa imeenda. Jambo lingine tu ni kusema kwamba as a government there are 93 political parties in Kenya today, and more are being registered. The government shall not obstruct the registration of political parties and the growth of political parties. We support multipartyism, so there should be no fear whatsoever that that is going to happen. Tukirudi nyuma, we all know that Azimio was a coalition. We all know that Kenya Kwanza was a coalition. And this is going to be part of the politics even as we go into the future. Coalitions shall be formed. Coalitions will come and go. Kwa hivyo tunasema hivyo ili tueleze kwamba hatuna nia kwamba demokrasia ya taifa letu ihudumiwe ama idhulumiwe na mtu yeyote. Kwa hivyo ningependa nikimaliza kusema, ndugu Cyrus, tunaomba Mwenyezi Mungu ailaze roho yako pahali pema peponi, na pia rehema za Mwenyezi Mungu zirudie familia na jamii, ili yale mapenzi ya Mungu yawasaidie kupata njia ya siku zijazo. Nitakomea hapo kwa sababu saa zimeenda na ni wakati sasa wa kurudisha nafasi hii kwa kanisa ili litekeleze ile step ya mwisho. Mambo ya kisiasa mengi ambayo yamezungumzwa hapa tutajibu kwa platform nyingine ya kisiasa. Hii haikuwa mazishi kuhusu Musalia Mudavadi ama msimamo wa Musalia Mudavadi. Tulikuwa tumekuja kuomboleza Cyrus Jirongo na familia yake. Kwa hivyo mambo ya kisiasa, wale wameuliza mambo ya kisiasa, tutapata nafasi kwa forum nyingine, tutawajibu kule nje, na hapa tupeane heshima kwa Mheshimiwa Cyrus Jirongo na jamii na kanisa, ili tumalize kwa njia ya heshima. Asanteni sana.